Kodi ya mauzo, kodi ya mauzo na kipunguzo. Kodi ya mauzo hii ni kama ni ushuru ambayo serikali huchukua ukiuza bidhaa au ukinunua bidhaa. Kila mtu hulipa kodi ya mauzo. Ukinunua kitu, tuseme kitu kina bei ya kitu ni shilingi 15, 13, na kodi ya mauzo ni asilimia 16. Basi utakuwa umelipa kodi ya mauzo ya pesa ngapi? Unaweza andika 13 zidisha kodi ya mauzo, tuseme ni E, itakupa inajulikana kama nini? Ushuru ambayo unafaa kulipa. Kwa hivyo tuseme 13 zidisha 16 juu ya 100 ni 13 zidisha 16 juu ya 100. Tutabadilisha lakini nilikuwa tu nataka kuandika ikiwa hivi. Haya, itakuwa ni 3 zidisha 6, itakuwa ni 8 peleka 1 juu 7, 13 8 0 peleka 1 juu. Haya, itakuwa ni 208 juu ya 100. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi 2.08. Kwa hivyo hii ndo bei ambayo utatuma italipwa kwa serikali. Hii ndo kodi ya mauzo sasa. Wacha tufanye mfano mwingine. Hapa tuseme bidhaa kitu ni cha shilingi 606 na kodi ya mauzo ni asilimia 10. Basi itakuwa ni shilingi, tunaandika 606 zidisha na kodi ya mauzo itatupa ushuru. Lakini hakuna haja ya kuandika hii. Naita ushuru, lakini ushuru itatupa jibu, tuseme jibu au ushuru. Ushuru ni sawa 606 zidisha 10 juu ya 100. Kwa sababu hii huwezi andika ni 10, si 10. Haiko asilimia 10 na 10 na 10 hazimaanishi kitu kimoja. Asilimia 10 ni 10 juu ya 100 kwa sababu ni asili mia. Hii asili, nambari ya chini huwa inajulikana kama asili. Kwa hivyo itakuwa ni 6060 juu ya 100. Itakuwa ni shilingi 60.60. Aya. Shilingi 60 na senti 60. Hiyo ndo kodi ya mauzo. Na wacha nitafanya mifano zingine. Tatu, kuna shilingi 124. Bei ya kitu ni shilingi hiyo. Kodi ya mauzo ni asilimia 5. Itakuwa ni 124 zidisha hii ili upate jibu. Itakuwa ni 124 zidisha 5 juu ya 100 ili tupate jibu letu. 124 zidisha 5 kwa ni 0 peleka 2. 2 peleka 1 5. Itakuwa ni 520 juu ya 100. Kwa nini si itakuwa ni shilingi, itakuwa ni 5.20. Ndio. Kwa nini siwezi andika shilingi 5.2? Kwa sababu hakuna pesa ambayo inakaa hivi. Senti huwa inaandikwa hivi. Huwezi andika jibu kwa shilingi hii, umekosea, utakuwa umekosea. Aya, wacha sasa tufanye swali la kipunguzi. Kipunguzi. Tunaambiwa bei ya kifaa, nitaita kifaa ni shilingi 35 na kuna kipunguzi ya asilimia 30.
Haya, hapo utafanya nini? Uwezi 35 zidisha kipunguzi, wacha niite kipunguzi hivi. Itakupa jibu. Hapana, wacha niwaambie kwa nini. Ni kwa sababu hii sio haitakuwa bei ya mwisho. Ukiambiwa kipunguzi ni hii, unaambiwa bei itapunguzwa na hii. Huambiwi bei itakuwa ni hii. Kwa hivyo ile jibu sahihi itakuwa ni 35. Haya, utaambiwa 100 toa kipunguzi ndo upate jibu. Utaandika 100 toa kipunguzi upate jibu. Kwa hivyo hapa sasa itakuwa ni 35 100, kwa sababu itakuwa ni asilimia, toa 30 upate jibu. 35 zidisha 70. Asilimia 70 ni asilimia 70. Kwa hivyo itakuwa ni asilimia 70. Itakuwa ni asilimia 30. Itakuwa ni asilimia 70. Kwa hivyo hii hata kwanza inafaa kukaa hivyo. Haya, hapa jibu itakuwa ni nini? 35 zidisha 70. Wacha niweke sufuri hapo kando. 5 peleka 3 juu. 2 4. Haya, sufuri. Itakuwa ni 2 4 5 0 gawa 100. Bei ya kifaa basi itakuwa ni shilingi 24 nukta, 24 na senti 50. Hatusemi na nukta 50. Pia pesa inatamkwa hivyo. Utasema shilingi 24 na senti 50. Utasema shilingi 24 na nukta 50. Unaweza sema hivyo lakini nadhani jibu halikuwa sahihi. Haya, wacha tuendelee na mifano ya kipunguzi. Kuna bei ya kitu ni hii. Tunaambiwa kipunguzi ni shilingi 15. Utaandika nini? Utaandika E zidisha 100 toa kipunguzi upate jibu. Itakuwa ni E 100 juu ya 100 toa 15 juu ya 100. Itakuwa ni 949 85 juu ya 100. 949 zidisha 85. Kwa sababu hii ni itaenda hapa iwe hii. Wacha tuandike hii. Nitaandika onyesho kwanza. Nimeandika onyesho alafu nitazidisha 5 4 itakuwa ni 4 2. Hapa ni 4 7. Hapa ni 2 peleka 7 juu. Hapa ni 9 peleka 3 juu, 75. Itakuwa ni 6 5. 6 peleka 1 juu, 0 peleka 1 juu, 8. Itakuwa ni 8 0 6 6 5 gawa 100. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi bei ya hiyo kitu baada ya kuwekwa kipunguzi. Utasikia kwa Kiingereza wataita kipunguzi ni discount. Discount. 800 itakuwa ni shilingi 800 na senti 65. Acha tufanye mfano ya mwisho ya kipunguzi. Acha nifanye hii moja. Bei ya kwanza ni shilingi E. Na kipunguzi ni shilingi, ni asilimia 10. Kwa hivyo utaandika bei alafu 100 toa kipunguzi. Itakuwa ni E toa kipunguzi ni toa 10 juu ya 100. Itakuwa ni 90 juu ya 100. Si ndio? Nimeandika onyesho kwanza, alafu nikaendelea na nikaendelea nikaendelea. Haya.
50 5 2 zidisha 90. Ndaandika 9 pekee kwanza, ndaongeza hiyo sufuri baadaye. 9 8 peleka 1 juu. 6 peleka 4 juu. 4 45 itakuwa ni 45 4 6 8 juu ya 100. Kuna hii sufuri ambayo sikurudia. Kuna sufuri hapo. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi, itateremka, bei itateremka iwe shilingi 4546 na senti 80. Hii ndio jibu. Tunaambiwa pata bei ya kwanza, pata bei ya kwanza kama kipunguzi. Kwa swali ya kwanza tunaambiwa kipunguzo, hata wewe si kipunguzi, kipunguzo, kipunzo, kipunguzo. Kipunguzo ni, au kipunguzi, au unaweza ita kipunguzi ni 40% na bei baada ya kupunguza ni tuseme shilingi 135. Taandika hivyo. Itakuwa ni nini? Hii imekuwa ni hapa hii ile kitafanya ni naandika 100 ndo jumla. 100 toa kipunguzo ilikuwa ni nini? 100 bei, tutaandika bei. Bei ni zidisha e toa kipunguzo inatupa jibu. Ndio. Acha nifikirie. Ndio. Kwa hivyo e bei toa e itatupa 135. Aya. Hapa tunaambiwa kipunguzo ni 40%. Kwa hivyo bei ni bei zidisha e toa 40 itatupa 135. Mnanifuata? Bei ilikuwa tulikuwa tunaweka bei hapa. 60 na juu ya 100 ni 135. Aya, tutaandika nini? Tunafaa kuandika, tunatafuta bei ya kwanza. Tunapata bei. Aya, zidisha, utazidisha 100 juu ya 60. Kwa nini? Unataka kutoa hizi mbili mara moja. Na hapo utazidisha 100 juu ya 60 kwa sababu umefanya hivyo upande huu. Huwezi fanya kitu kimoja upande moja alafu ukose kufanya upande mwingine. Hapa hizi zitatoa. Iwe bei ni e. 0 e. Aya, hapa tagawana, hapa gawa na 2 3, gawa na 2 5. Aya, gawa na 3 1, gawa na 3 3 gawa 1 3 3 ni 4 1 2 1 5 5 45. Kwa hivyo bei ilikuwa ni 45 zidisha 5. 45 zidisha 5 ni 5 2, itakuwa ni 2 2. Itakuwa ni shilingi 225. Hii ndio ilikuwa bei ya kwanza. Wacha tufanye mfano mwingine ili tuendelee tu kujizoesha. Tunaambiwa kipunguzo ni 10%. Bei ya baada au bei baada ya kipunguzo ni shilingi 5,500. Aya, hapa tunajua kuna bei ni tuko na 100 juu ya 100, toa kipunguzo itatupa e. Aya, hapa nitaandika bei 100 gawa 100 toa 10 juu ya 100 itatupa e.
Alafu nitaandika hapa 90 juu ya 100 itatupa 5500. Ha? Itakuwa ni zidisha 10 juu ya 9 zidisha 10 juu ya 9. Hapa bei basi itakuwa ni 5500 zidisha 10 juu ya 9. Aya, itakuwa ni 9 gawa elfu, ni 55,000. Na ni hivyo, 55,000. Zidisha na 6, 6 itakuwa ni e. 1 0 1 9 1 0 1 9 1 0 1 9 1 0. Itaenda hivyo, tuseme itakuwa ni. Kwa hivyo nasema bei ya kwanza ilikuwa ni shilingi 6,111 na senti 11. Inaonekana hiyo ndo ilikuwa bei ya kwanza. Sasa wacha tutumie sasa njia ya kawaida. Tunaambiwa njia, nadhani nitajaribu kufanyisha iwe rahisi. Kipunguzo ni asilimia tuseme 25, na bei baada ya kipunguzo ni shilingi 76, 76,000 au ngiri 76. Aya, kipunguzo, niandike. Kwa hivyo ilikuwa ni 7600. E ndio E baada ya kipunguzo. Kwa hivyo E ni 100 toa 25. Itakuwa ni 75. Ni asilimia 75. Kwa hivyo tunatafuta ni nini ni asilimia. Hiyo ndo swali. Kwa hivyo itakuwa ni E juu ya 76, itakuwa ni 100 juu ya 75. Zidisha na E. Zidisha na E. Itakuwa ni E ni 7600000 75. Wacha nigawe na 25. Gawa na 25 itakuwa ni 3. Gawa na 20 na nadhani gani inaweza gawika na 25 hapa? Hii gawa 25 itakuwa ni pana, hii yote ndio inaweza gawika na 25. 760 itakuwa ni 3 7 5 1 0 0 0 4. Hapa 5 3 0 4. 3 gawa 3 0 4 0 0 0 itakuwa ni 1. Acha niweke 1 0 1 itakuwa ni 1 0. Aya, 3 9 1 0 itaenda 3 3.33. Kwa hivyo bei ya baada ni hiyo. Kwa hivyo bei ya kwanza ilikuwa ni shilingi 101,333 na senti 33. Maswali hazifai kuwa ngumu hivi. Hii tu ni mfano ya kuonyesha vile ambavyo inafaa kufanya. Acha niseme asanteni, leseni imeisha hapo.